Somo la maombi ya vita huonekana gumu kwa Wakristo wengi. Tunajifunza somo hili kupigana na kushinda vita ya roho kwa njia ya maombi. Mpendwa, unaweza usiamini lakini kuna vita inayoendelea mchana na usiku juu ya pande mbili zinazopingana, yaani nuru na giza, wema na ubaya. Wapendwa, maombi sio maandalizi ya vita bali ni vita. Hivyo ndio maana adui Shetani kwanza ataondoa maombi kwa Mkristo kila anapotaka kummaliza. Akikunyang'anya maombi yanayofuata yote ni marahisi. Ukiona hali ya maombi kwako inashuka, kaa chonjo, adui yuko kazini kukushughulikia. Simama na upigane. Kumbuka, mwili siku zote hautaki maombi, ni lazima uulazimishe. Wapendwa, kuna aina nyingi za maombi: maombi ya imani, maombi ya shukurani, lakini pia kuna maombi ya vita. Waefeso 6:11 inasema, "Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho." Ni kwa nini tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu? Ni kwa sababu mfalme wa giza yupo duniani kuwavuruga wateule, hivyo ni lazima tuwe tayari kupigana. Hivyo maombi ya vita ni nini? Ni maombi yanayowaletea Wakristo ushindi dhidi ya ngome za Shetani, na Biblia inamwita Mkristo askari. Hivyo ni muhimu kama askari siku zote kuvaa silaha zote za Mungu na kuwa tayari kwa vita.